SYV, Safari ya Vipofu.
Tunataka wali wetu. Jamani.
Tumsikilize sasa jamani, tumsikilize.
Okay. Hoja yetu ya msingi bwana, tumekuja sisi, nafikiri kwa bahati nzuri hapa wote unatufahamu, hakuna ambaye haumfahamu, na ni wakazi wote wa muda mrefu wa hapa Matundasi.
Yaani hapa wote yani.
Hoja yetu tuliyokuja nayo bwana Medi, sisi tunaambiwa wewe umefanya nini? Umeoa. Na katika kuoa kwako na kulikuwa na harusi mpaka wapi? Mpaka kanisani. Lakini sisi natuuma kama vijana wa hapa mjini, haiwezekani wewe mwenzetu na wewe tunaona kabisa umeshiriki shughuli nyingi zikiwepo za maharusi za wengine na shughuli mbalimbali za kijamii, lakini matokeo yake wewe umeoa, hamna kutushirikisha kama wezio wa karibu na kama wakazi wa Matundasi, na mpaka sasa hizi hatujui ni wakina nani ambao walishiriki katika hiyo harusi, ikiwa sisi. Na je, wewe uliona kwamba sisi kweli hatuwezi kukuchangia? Ndio tunataka tujue kama uliona hatuwezi kukuchangia, ulituambia. Na tumesema kama hatupi wali sisi na hatuko tayari sisi vijana, na hatutamwita shemeji. Kama utatupuuza tupuuze, lakini hili hatujalizika kwa sababu nia na madhumuni tunakupenda sana.
Na kauli mbiu je, tukimkuta njiani shemeji?
Na
Tunamtongoza.
kauli mbiu ndio sasa tuone. Kauli mbiu yetu tukimkuta njiani shemeji tunamtongoza. Kwa hiyo bwana, sisi tumekuja ili hii kesi iishe. Tumekuja na budget. Jasi, tunaomba wasilishe budget, msomee budget. Ambaye hii budget hatutawajibika nayo tena sisi kuchangia, ulishaona hatuwezi. Sasa weza yote. Sisi hatupingani na masuala ya kanisani, lakini tumesema ya kanisani sawa, ni ya kisheria na ni haki ya mtu. Sasa tunataka ya kwetu, masela wako tunataka tule wali hapa na watu, na hii sherehe hii tunasema haitakuwa ya kificho kama ulioifanya wewe. Tutatangaza kuna sherehe ambayo ni ya kuoa kwa Bwana Medi. Full stop, tunakula wali hapa ndani mwako na tumfahamu na shemeji. Mpaka sasa tumfahamu shemeji. Na wapo masela ambao wanadai, ndio kama ilivyo kauli yetu ndio tukimkuta mitaani ni kufanya nini? Kwa hiyo bwana ndio tunaomba asome budget.
Naomba kusoma bajeti. Bajeti ya harusi. Wali debe 2 88,000. Nyama kilogramu 15 au mbuzi 90,000. Soda kreti 5 50,000. Maji boksi 10 45,000. Kuku 2 30,000. Mziki DJ atakupa ofa kutoka 120,000 mpaka 50,000. Viungo 50,000. Jumla ukuu 430,000.
Ma MC
MC bure, guta la kusogeza mziki bure mpaka jenereta. Amesema utampa 50,000 kutoka 120,000. Tunaomba kuwasilisha.
Na baada ya hapo sasa tunataka tukusikilize na utuambie sasa, baada ya kukabidhi hiyo budget, ni lini harusi itafanyika sasa hapa. Na tumesema hatutaki kwamba unamuita sijui fulani njoo njoo, tumesema tunataka iwe ya wazi, mtu yoyote aje hapa, tunaserebuka hapa.
Yaani ata present mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Kwa hiyo ndio tunaomba majibu yako. Hauweki huo wali. Bora nikupiga hata kofi nitalizika. Kweli tena. Yaani nikutandika hata kofi tu. Basi hiyo inakuwa inatosha.
Sasa mheshimiwa, ukimpiga kofi peke yako na wengine itakuwa makofi.
Utajuaga wenyewe.
Atakufa sasa. Kweli itakuwa ni.
Wewe hatuwezi kukubaliana na hilo.
Kwanza nianze kwa kuomba radhi. Naomba niombe radhi wakazi na wananchi wa Matundasi na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wananizunguka. Naombeni mnisamee sana. Halafu kidogo hapa na feli. Ila niseme kwamba kutoka kwenye hii bajeti mimi nachanga nusu. Nachanga nusu kutoka kwenye hii bajeti ili tukamilishe. Sio kwamba sina pesa kabisa, lakini kutoka kwenye bajeti mimi nachanga nusu. Nusu ya hii bajeti lazima niichange.
Kwa kweli niwaombe hivyo ili tufanikishe shughuli hii hapa. Tena tufanikishe kwa muda mfupi sana ili tuweze kabla supu ya mbwa haijapoa inatakiwa inywewe ikiwa ya moto moto. Na jambo hili limeshaonesha umoto moto wake kama huu hapa, kwa hiyo hatuna namna. Inatakiwa tufanye vitu vya namna hiyo hapo. Lakini kama nilivyotangulia kuomba radhi, kwa kweli sikutegemea kama ingekuwa hali tafulani kama hii hapa yani.
Shida pote pote, si ulikula na Alois, tumemegea hizo mwanzo, mlikula nyie. Sasa tunataka hizo za kwetu sisi, haina shida. Sasa hamna haja ya kujitetea hapa kwamba una 200,000. Andaa, tuambie ni lini tunakuja hapa.
Sisi tunakuja kula tu sisi.
Tunakuja kula.
Shida yetu
Na muziki kama kawaida, yani ule kabisa, usituletee nani, usituletee sabufa hapa.
Shemeji hata kapita njiani tukamuita. Atutambulishe na shemeji yetu.
Sawa, mziki ule unafahamika. Kama unatoka kwa nani huyo utoke hapa. Kama kwa Gadesh ameshajitolea, amekupunguzia na bei. Uletwe hapo tu revenge. Walisema hataoa sasa ameoa.
Hiyo siku ya wali hiyo ndio siku atutambulishe shemeji yetu. Ili hata tupite njiani
Shemeji. Kama tulivyosema.
mama, tunaita mama sina pesa.
Tuifahamu familia yenu na shemeji tumjue. Kwa hiyo sisi bana ndio hilo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.